Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake. Lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, maisha yetu yanatudai na yanatutaka tuyaboreshe na kuyaimarisha kila mara. Lakini hatuna uwezo wa kuboresha ama kuimarisha maisha yetu kama hatuna mazoea ya kujifanyia tathmini, ya kujichunguza ndani na ya kuangalia nguvu na madhaifu yetu. Ndiyo mwanafalsafa mmoja wa kale alisema, maisha yasiyofanyiwa tathmini hayana thamani kuishi. Yaani, maisha ambayo hayafanyiwi tathmini, ubora wake unakuwa ni mdogo sana na mafaa yake kwa ulimwengu pia unakuwa ni hafifu. Kwa hivyo kila mara tuna sababu na wajibu wa kuchunguza maisha yetu sisi wenyewe, kwa sababu kila mara tunakimbia katika nadharia ya kawaida ya kujichunguza sisi wenyewe, kwa sababu kuna ulimwengu ambao hatupendi kuuona uliomo ndani mwetu. Tunapouona unaongeza majeraha ndani ya nafsi zetu. Ndio tunajikimbia sisi wenyewe, na tunavyojikimbia tunaendelea kufuga madonda, na mwishowe madonda hayo yanakuwa ni ulemavu katika maisha yetu. Ndicho Kristu anachokemea hapa. Anakemea ule wepesi wetu wa kuwanyoshea vidole wenzetu kwa makosa na mapungufu walionayo, na ule uzito wetu wa kujinyoshea vidole sisi wenyewe kwa makosa na mapungufu tulionayo na tunayoyafanya katika ulimwengu. Wapendwa ndugu zangu, hakuna njia ya mkato ya kufikia heri ya mbingu kama sisi hatuna uthubutu wa kujichunguza sisi wenyewe. Ukisoma historia ya watakatifu kadha wa kadha, wengi wao walifanikiwa katika mienendo yao miema kwa sababu walithubutu kujichunguza na kujiona kwamba wao ni wadhambi wasiostahili kila mara. Watakatifu wakubwa, mathalan Mtakatifu Francisco wa Asizi, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, hawa walipata nguvu ya kujichunguza ndani mwao na kuonja kwamba wao ni dhaifu mno na hawastahili pengine hata kuwa makasisi ndani ya kanisa. Lakini kwa ushauri wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mashauri wa kiroho ndio walifanikiwa kuwa makasisi ndani ya kanisa na wakafanya vema katika utumishi wao. Ili mimi na wewe tufanye vema katika Ukristo wetu, katika wajibu wetu wa kawaida wa kila siku, hata mahali petu pa kazi, ni lazima tuchukue nafasi ya kujifanyia tathmini. Kama hatujifanyii tathmini, kwa hakika itafika wakati tutakwama kusogea mbele, tutakosa kuona mwanga ambao unapaswa kutuongoza katika maisha yetu. Na baada ya mafanikio makubwa na mazuri sana, tutaishia baadaye kwenye kuharibu sifa tukuka tuliyoijenga katika maisha yetu siku kadhaa zilizopita. Nafasi ya kujifanyia tathmini ipo katika utendaji, nimesema, na ipo katika nafasi ya kujichunguza wewe mwenyewe kiroho, mwenendo wako unaendaje. Tujenge mazoea na uthubutu wa kujitathmini sisi wenyewe. Ndio unaona watu wengi wanashindwa kwenda kwenye kiti cha maungamo kwa sababu wanaona maisha yanaenda kawaida tu, hawajapata nafasi ya kujifanyia uchunguzi wa ndani. Kila mara kujichunguza ndani unajiona kwamba wewe ni dhaifu. Yakobo pia anatuchagiza tuwe na huo uthubutu wa kujichunguza kila mara ili tuonje Machungu na magumu yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu na atusaidie.